Ah, Bosskhan, would you allow me to find good network? Network yangu. Ah, we Kino, zima hiyo takataka na wewe. Nakwambia mara ngapi?
Alafu tufungue saka. Sababu ina
Achana mambo mengi. Wacha kwanza nimalize hii kesi kwa hapa.
Enda ufanye vitu zako nje bana.
Niambie ujinga fala kwenda huko.
Hebu fanya.
Ongeza volume.
Fanya tena.
Mwingine ndio huyu, nisaidie nifungue biashara kwa kuwa mimi ndio UN Red Cross Olundi. Nibembeleze nibebe mikononi mwako niwe salama. Maiye haya ndo huyu. He Mungu, sikiliza kilio changu. Nini nina na na.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
By the way, sina ngoja. Najua yuko hapa. I know atauza. Si nishapata taarifa kwamba hata hiyo bedi kuna ambayo imeenda kupelekwa delivery na Don Palace ilikuwa inauzwa. Bedi ya 20 ya 25K unaenda kuuza 80K. Ni Mungu tu na malaika walishikilia tu, ghafla binvu mambo akawa mabaya. Kunguru afugiki bwana. Peter sijui shida yake ni gani. Ngoja ninunue credit. Atauza, sijui shida yake ni gani. I don't know. Na baadaye atasema kwamba watu wamemtupia, watu wamemwachilia kumsaidia, na yeye mwenyewe ndo hataki kusaidika. Na hiyo ndio mbaya zaidi. Airtime. Unanunuaje airtime? Hii hapa, top up. Ngoja niweke 1000. Hautasaidika mahali, itakuwa ngumu. Watu wote hawakutaki. Una bahati, hata mimi mwenyewe binafsi imerudi nyuma na muogopa Mungu hivyo hivyo, lakini ndio hivyo, nafanya mambo ya ajabu. Watu hawakutaki hata kukuona. Ay, bismillah.
Hello.
Peter Kioi, Habari yako?
Hello. Yes. Salama sana.
Bosskhan hapa.
Yes. Hata nimepita mahali naambiwa unanitafuta.
Kuja kwa live yangu mara moja, kuna kitu hakiko sawa.
Niongeleshe tu hapa because ni kama nimejam kidogo.
Umejamu?
Ni kama nimejam.
Sasa Peter, unajua hivi last week, si ni wiki mbili nilikuja nakuja kusaidia.
Yes.
Si unakumbuka hiyo issue nilikuwa mgonjwa.
Yeah.
Sasa baada ya hapo ukaja ukaomba pesa ya kwenda kulipia renti na tulikuwa tumekataza, but tulikubali ukalipia renti.
Aha.
Nyumba iko wapi? Mbona tunafanya delivery hatuoni nyumba?
Iko Mlolongo, hakuna delivery imefanywa.
Ilifanywa, alipitana na malipo yapo na risiti ipo.
Sikiza nikwambie.
Eh,
Mimi nimeenda kwa pale kwa mahali bed iko na nikatumana bado,
eh. Ukatumana?
nikatuma Langat. Langat anakuanga rafiki yangu, nikamwambia because uko Kamulu nipitie, alafu nikamwambia enda mpaka pale uambiwe kitanda iko wapi uchukue.
Aha, aha.
Akaambiwa inategemea kwamba mimi nilifaa kufanya malipo. Mimi nilitumaniwa 20,000 na Rachel Otuoma.
Mhm.
Baada ya kutumania 20,000 nilienda nikatafuta nyumba Mlolongo, mahali inaitwa Phase 3 mbele ya White House.
Mhm.
Na nyumba ya Njiru alituambia ni gani?
Na Njiru tulipofanya delivery juzi ni wapi?
Juzi haikufanywa delivery.
Ilifanya Peter, nilipigiwa simu video call.
Wapi?
Nilipigiwa Peter, mzigo ukipakiwa, vitanda vimepakiwa kwenye gari.
Angalia Bosca, unaona hiyo siku yenye wakati niliambiwa na hiyo kampuni ya kitanda wananiletea, nilikuwa live na siwezi kudanganya, nikakunywa KC pineapple tatu
Ndio hii napiga simu kwa hao wenye walifanya delivery.
na nikalala.
Mhm.
Sawa.
Mhm.
Boscan unisikize.
Na baada ya mimi wakati walipiga simu wakasema wamerudisha, mimi wakasema delivery.
Boscan, Sam, mulifanyia
Ngoja usikie huyu. Peter, sikiliza huyu. Sikiliza huyu.
Sasa Sam,
Poa sana.
kitanda ya Peter Kioi, Kioi alisema mfanye delivery wapi?
Nini Mlolongo.
Ngoja Peter, ngoja.
Mara ya kwanza, mara ya kwanza alisema mfanye delivery wapi?
Utajibu Peter, wait. Utajibu Peter, wait kidogo.
Aha. Hapa wachoka.
Eh, na mkaenda?
Tulienda tulitumanisha delivery ilikuwa free, tukatumanisha akakosa kupick call for 3 hours.
Ehe, ehe, ehe,
Ikabidi tu nini turudishe huyo jamaa wa delivery, then pia si unajua tulimwongeza extra cash juu ya nini ya kungoja hizo hours zote
ehe, ehe. Mkarudisha kitanda wapi?
kwa shop.
So kitanda iko wapi?
Tena tuko nayo kwa shop hapo.
Juzi Peter alituma mtu kukuja kuchukua kitanda.
Jana imekuwa jana kwa sijui juzi.
Ehe.
Yeah.
Na mkamwambia aje?
Yes, sasa unajua sisi tulikuwa tumemoffer free delivery hadi Choka but akamess. Unajua hatuwezi fanya
Nikalipa hiyo mesi yake, si ndio?
so hatuwezi fanya mara mbili, so hiyo yenye amewest hiyo next time mwenyewe anajilipia.
Ehe. Yeah. Boscan, unakumbuka nikikwambia ni yeye anafaa kujilipia sasa kitanda itoke hapo mpaka Mlolongo mali anataka. Sasa singelipa juu mesi yake nililipa. Nililipa mi mwenyewe. So kitanda iko, but sasa transport ni yeye anafaa alipe juu already transport nimeshalipa.
That's it.
Sawa Sam, thank you.
Okay, nipatie mic. Sawa.
Okay. Oscar,
Yes.
Yeah, natoka.
naomba
Niende kama.
Aha.
niko kwa street ya Mlolongo ambapo nipo saa hii, nilikuwa nimesimama, unaweza nipigia video call.
Ah. Aha.
Niko na gari hapa yenye tulikuwa tunaendea hiyo delivery leo.
Ah. Aha.
Nimetoka mahali naitwa Tigoni, kuna kazi yenye nilikuwa nimepatiwa, nimetoka Tigoni nikapigia hapo kwa bed, nikawaambia mnaweza kunidelivia, wakaniambia yes we can deliver to you but tomorrow, usiende kwanza, but tomorrow it's a good day because already shapita 6, 16:30 na driver ako mbali, naweza kutumia mpaka evidence sasa hivi.
Mm.
Na saa hii mimi niko hapa, hata Nimeshika pesa ya delivery kwa mkono yangu, nimeshika pesa ya delivery na nyumba iko Mlolongo. Kama anataka kudeliver, adeliver White House. Akifika White House hivi apige simu nimuoneshe mahali nafaa kuwekwa. Mara ya kwanza Queen Msupa alikuwa anataka niishi hapo Joska, na mimi sikupendelea hapo, maanake kulikuwa nimesoma issues kadhaa, na mimi sijachukua pesa ingine Bosskhan isipokuwa 20,000 peke yake, na nikasema kama iwapo italazimika nirudishe, mimi naweza rudisha, lakini kwa mfuko yangu hata saa hii Bosskhan, piga video call, niko na 6000 ya delivery ya hiyo kitanda, na kama kuna vitu zingine zinafaa kuwa delivered, lazima zikuwe delivered. Kitu ya pili, hawa wako comment section ndio waliniambia nisionyeshe mtu mahali naishi. Kitu ya
Kwani unauza bangi? Kuonyesha lazima, si maisha lazima tuna we care about you.
Naonesha nyumba Bosskhan, lakini sitaonesha area yenye naishi. No. Najua ni kwa nini nimekuwa affected na hiyo kitu mara mbili tatu, kwa sababu ya mtu anajua mahali naishi, anateka advantage of me. Kwani si mnanunua vitu juu ziliibiwa na sikuuza? Mimi naweza uza vitu zangu. Nani nimeuzia? Anza na Kawera mwenye nilimpatia sufuria bure. Anza na ule mama Lydia mwenye nilimpatia friji bure. Anza na wakati yenye nilikuwa na keki, wakati niliacha vitu bure.
We Peter, 1,000 yangu inaisha bure na una uwezo wa kuja live kuongea maneno. Pesa yangu inaisha, 1,000 yangu utalipa kwa maneno hii. Kuja si kuja huku. Inaniambia titi, ina maana 1,000 inakata ghafla.
Okay, wacha nikuje.
Hii utailipa.
Sawa, kama nikulipa Oscar hata naweza weka kwa M-Pesa nikutumie.
Hapo sasa tajiri.
Thank you.
Tajiri. Haya tajiri, ngoja afike hapa. Ngoja afike guys, ndo tujue namba ya landlord. Haki 1,000 inaisha. Au labda kuna kujiunga. Mimi nimeweka 1,000 tu ikaenda inaisha tu hivi hivi. Kwa nini mnasema anataka kuziuza hizo vitu? Na kwa DM watu wengi wanasema anataka kuziuza. Anyway. That's why siwezi kusikiza upande mmoja, but mambo ni mazito haya. Bonga point. Sijui mambo ya bonga point sasa pesa yangu imeenda bure. Yote 1,000 imeenda hivi hivi. Moderator, nipandishe Peter Kioi kama unamuona. Na watu over 100 people wako kwa guest. Ni nini shida? Peter, nitumie roses nikupandishe. Watu wamejazana kwa guest, sijui kuna shida gani. I wish guys, mngejua nilivyopiga makelele nilivyogundua kuna pesa ametumiwa. Roho iliniuma. Nilimwambia Recho umefanya makosa, akaniambia Biki ningefanyaje? Mimi nimenatafuta nyumba lakini mwenye nyumba mwenye Peter Kioi mwenyewe anasema na nyumba yake amepata. So ngoja tumsikilize guys, that's why sikize kipande mmoja. Atuambie nyumba iko wapi, mwisho wa siku tuende moja kwa moja. Ana pesa yake ya delivery. Moderator nipandishe Peter, comment. Watu kwa guest, si mtoke kwa guest tafadhali. Tokeni kwa guest, Peter Kioi apande. Hasbi Allah. Oh my goodness. Hivi akaanza kublock, wanazidi kuongezeka kwa hiyo guest. Watu 100 na sijui na ngapi? 115 wako kwa guest. Peter uko wapi? Hata ka roses, comment basi nikuvurutia hapo chini. Baba Zinduna. Baba Zinduna. Uko wapi sasa sikuoni? Hasbi Allah. Eti apewe auze. Eti wanataka unga, hakuna unga hapo juu.
Inaitwa tenda wema nenda zako, but before mtu aharibu lazima tukae naye chini tujue kunaenda vipi yani. Kama nyumba ipo na anataka kufanya delivery, tutafute jambazi mmoja hapa TikTok ambaye anaenda naye, viingizwe ndani. Na Peter, usipojionea huruma this time around, usipojionea huruma, sijui unachokitaka. Tokeni kwa guest guys, hakuna unga. Kama mlipanda kwa ajili ya hiyo hakuna. Peter, mpaka Peter Kioi simuoni. Okay. Nini kama tunabembeleza jamani? Si amesema naingia hapa. Nyumba imeyoyoma kama bahari. Hata ingelikuwa ni wewe tufanyeje? Munijibu, kwa sababu ni nguvu zangu, ni nguvu zenu pia zaidi yani. Lazima tujadiliane tujue kuna kuwaje yani. Kwamba yeye tena. Ni kwamba yeye hakujulikani ni wapi. Guys, hata ingelikuwa ni wewe. Mimi ni mtu nakuwa na subira, yani patience, kumsubiri mtu sana. Tangu achukue hiyo pesa ni muda mrefu. Nyumba haionekani iko wapi. Bedi pia anataka apewe bedi, mwisho wa siku inataka kuuzwa.
Bosskhan, mimi
Ukisema deal na landlord, Peter Kioi unamjua? Anaweza kukuletea landlord wa akakuletea landlord vizuri tu na ukaingia box. Ngoja nimpigie tena. Sasa yuko hapa, hapa simuoni. Na amejam, amesema eti amejam. Peter, mbona nisumbua?
Wewe nimesema nakuja na Bosskhan. Mimi I will not allow to be bullied.
Hakuna Hakuna
Right now. I'm connecting the Wi-Fi.
Kwani unabuliwa? Mungu, unamsaidia mtu na hapo hapo anakutukana. Anakurushia maneno left right center. Ana victim, anajifanya victim, anabuliwa, anapita kiwa anabuliwa saa ngapi Mungu? Tangu lini Peter Kioi akabuliwa? Tangu lini majirani? Tangu lini akabuliwa? Hapa kuna matatizo. Muda wangu, time yangu, naona naambia hivi. Mnamuaje guys? Mungu wangu. Sijui kwani hata na jam, I don't know. Nilifanya hii kitu Peter, ungejua hii kitu nilifanya tukiwa pamoja hapa nikiwa mgonjwa. Sasa ukiniambia unabuliwa sijui hata nakubuli nani hapa. Kwangu hakunaga matusi hapa. Labda mimi ndo nipigane vita, nimetukanwa huko na mimi nilete comeback. Lakini hivi hivi tunaongea tu sasa, sijui anaikubuli ni nani. Oh God.
Akifika si utaniambia nini Bosskhan, cause nilikuwa niingie job live.
Uko job ya?
Yeah, niko job. Sasa namuongojea akifika napanda.
Sawa, sawa. Sawa.
Je, hapa but kuna kitu nafanya tu.
Sawa, sawa, sawa. Mama. Mungu tufanyeje?
Fanyeje Mungu? Hivi namsubiri yeye tu, mtu ambaye nilikuwa nampigia, naambia kuja hapa, ananiambia siwezi kuja. Mpaka naika sio naika nini? Naika airtime ya 1K inaenda inaisha. Anaambia nakuja. Nimestaki namsubiri yeye na msaada ni wa kwake. Anyway. Na usikuta pale Android fake ndo natafutwa. Akipita Kioi. Pita sio tuna shida gani? I don't know. Ni kama umerogwa na watu wa kwenu. Haya, ninashindwa kufocus, nasubiri. Guys, nasubiri Peter Kioi. Amefika. Ungejua hii kitu inavyoniuma. Nasubiri Peter guys, nifunge.
Boscan, would you allow me to find good network? Network yangu. Ah, we kino zima hiyo takataka na wewe. Nakwambia mara ngapi?
Alafu tufungue saka. Sababu ina
Achana mambo mingi. Wacha kwanza nimalize hii kesi kwa hapa.
Enda ufanye vitu zako nje bana.
Niambie ujinga fala kwenda huko.
Hebu fanya
Ongeza volume.
Pita. Fanya tena.
Mwingine ndio huyu, nisaidie nifungue biashara kwa kuwa mimi ndio UN Red Cross Olundi. Nibembeleze nibebe mikononi mwako niwe salama. Maiye haya ndo huyu. He Mungu, sikiliza kilio changu. Nini nina na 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 nina na moyo wangu nini nini. E, mama Pita, nimekuvuruta, mbona uvurutiki? Huyu hapa nafsi
Boscan, wacha nikuambie kitu moja. Kwanza number one, sitakubali kutumika upumbavu. That's number one.
Kutumika.
Huyo mwenye amesema niko na 6K na siwezi buy bundles, aniambie kama nyanya yake anaweza enda kubuy bundles zikiwa cash. Sawa? Juu ndio hizi zote. Sawa? Ndio hizi. Sio eti kwamba ziko mbali, ndio hizi zote. Ahesabu kama si zenyewe. Ahesabu kama si zenyewe. Sawa?
Mbona unasema tu utokubali kutumika? Kwani mimi nakutumia?
Sitaki kutumika upumbavu. Number two, Boscan, I will thank you and I will thank everybody that really came through for me. But jina yangu haitatumika kwa ufala. Nilisema vizuri na nimeenda mpaka kwa hiyo kitanda na nimechukua, sio zake, ni za nyanyako, chukua. Mi Boscan, kama mnataka hata hiyo 20K nitarudisha tu na muniache kwa amani. Sitaki hata, si lazima mnipatie anything. Lakini Boscan, naji explain vizuri sana. Niliambia Rachel Otuoma nitaenda Mlolongo phase 3. Na hapa ni Mlolongo, si mahali ingine. Sawa? Si mahali ingine. Hiyo ni 5K. Wacha tuhesabu mbwa koko. Mimi sitabembeleza mtu. By the way, I will not. Ndio hizo. Mseme basi ni 5. Fucking. Boscan, nimekasirika juu Rachel Otuoma wants to implicate me to look like a villain here. Nilimwambia niletee vitu, mimi nitaweka vitu kwa nyumba, nyinyi mtaona vitu zote kwa nyumba. Everybody wants to know where Peter Kioi wants to live.
Peter, walinipigia video call vitu vikiletwa.
Alikupiga video kwa vitu zikiletwa na zilikuwa zinapelekwa Joska, na saa hiyo nilikuwa nimelala. Sawa, saa hizo nilikuwa nimelala. Boscan, nimekaa kwa street for more than 10 days. Kwenda nilikuwa Boscan, nisikiza, hata wewe unaniambia nikulipe 1K ya bundles tu peke yake, na mimi Boscan hiyo 1K ukitaka naitoa hapa na natuma for real. Nakushukuru juu ya kunisaidia, lakini si mtu akuja kunicontrol. Nimesaidia watu wangapi hapa na sijaifanya hivyo? Msiniambie hapa ati oh, onesha nyumba, onesha nini. Wacha nikuambie Boscan, mimi kiburi yangu hata si lazima ikuwe vile iko. Kama uwezi nisaidia na unyamaze, sawa. Nilimwambia Rachel Otuoma atake her time, ataniletea akitaka, lakini si mtu akuja kunitukana tukana hapa. Wewe fanya hivi, kama una Boscan uko ready, uniambie Peter Kioi, naomba hizo 20K zirudi, basi upatie mtu mwingine. I'm ready to stay like the way I am for real. You are the one to decide and I'm done. Kiwa hapa chini, kwani si mimi mwenyewe niliwahi mpandisha kwa live yangu nikamchangia 230K wakati bwanake alikuwa mgonjwa. Mimi nilimfuata fuata na hizo story. Si nyumba ndio mnataka? Kesho ndawapea hiyo nyumba mweke hizo vitu basi. Hey. Ala. Mkitaka kuninyima, I don't care. I don't really care for real. I don't care, Boscan. Saa hii ni 2 weeks. Mbona haijafanywa mpaka leo? Ai. Mnanifuatafuata, mnashinda mkinifuatafuata. Ai bro. No, that one no bro. Nimefanya mingi kwa hii platform. 100,000 cannot bring me down. Hata to be honest, 100K is not what I've done in this platform. So Boscan, decide on whatever you want. I don't really care about whatever you guys are going to decide. Sitaki kujua. Mkitaka kulete, mlete. Si hakuna mahali napeana namba ya landlord agreement ati nyumba niwaoneshe ati mahali nakaa ama nini. Sijawahi wafuata ni kuwauliza hivyo. Fanya ni vile mnataka kufanya. Mnanisumbua kwa nini? Ala, Rachel Otuoma ndiye ako na hizo vitu zote. Alafu ananisumbua wakati nilikuwa namchangia 300,000, 200,000, nilikuwa namuuliza. Msiniambie mimi. Fanyeni vile mnataka. Hata mkitaka niwarudishie hiyo, hata afadhali niuze hata mporo yangu niwapatie basi. Msiniletee hizo upuzi. Mnaninyima hizo 2 weeks mpaka saa hii. Rachel Otuoma aliniambia hajapata nyumba, nikamwambia mimi nitapata. Mbona hajaleta hizo vitu? Nimeenda hapo kwa hiyo nyumba nimeshachukua. Nimeenda hapo kwa hiyo yadi ya kitanda, wameniambia mpaka saa hii ati kesho ndio itapatikana. Nikamwambia sawa, hata message naweza waonesha. Sasa saa hii mnataka kuanza kuniimplicate nini? We, kama hamtaki kunipea acheni. Wacheni kunifuatafuata bana. I'm done by the way.
Sijawahi Bosskhan, sijawahi changia mtu nikamfuatafuata vile mnanifanyia. Na hata hamkuna for real. Mmenipea 20.
Peter, wait. Hey, Peter, Peter, subiri. Badilisha mashetani saizi. Nani anakufuata fuata?
Na ninyi ndio mlinifuata kunitafuta kunipea.
Nani anakufuata?
Si mnanifuata fuata every time comment section.
Nani anakufuata?
By the way,
Unatafuta upewe vitu, unapeana location tofauti, nani anakufuata fuata? Unachosema unakufuata fuata, unakufuata.
Location tofauti napeana ya nini?
What do you mean?
Kwani nikisema nimeendea mbona mbona naambua shop imefungwa?
Peter.
Si Bosskhan uko hiyo pesa fanya hivi.
Ni kwa sababu ameshakuwa
Bosskhan, fanya hivi. Short and clear. Chukua hizo vitu patia mtu mwingine. Si hiyo ni simple solution? Chukua hizo pesa patia mtu mwingine. Sijaifuata mtu hivyo mnanisumbua. Ala, chukua. Very simple and clear. Take it and give it to someone else. Sitakuwa na amani kila saa mlinichangia. Mimi nishaichangia na nani nikamfuata fuata hata Rachel Otuoma nishaimuuliza nini? Chukua saa hii leo, chukua peleka mahali ingine. Hata hiyo 20K Rachel Otuoma nitakutumia. Ala. Hamta shida mkiniuliza uliza, kwani Rachel mimi nakupangaga? Wakati nilikuwa nakuchangia bwanako aende hospitali, hata siku yenye niliita bwanako wakati nilikuita wakati bwanako alikuwa anashindwa kupumua nikiwa na Okaro, mimi nilikufuata fuata. Sitaki kukuvunjia heshima. Tufanye hivi. Kama hamtaki kuleta wacheni. Kama hamtaki, mkitaka leteni. Period. And I'm done.
Okay, I think nimesha kurudishia pesa yote. Mi sina pesa yoyote sasa.
Rachel Otuoma. Kama umerudisha pesa Rachel Otuoma, shuka Bosskhan apatie mtu mwingine. Period. Hiyo story ishe.
Yeah, Bosskhan.
Mimi Bosskhan, I promise you. I promise you I will return your 20K.
Balance, balance nimekutumia 67,000.
Thank you.
Wacha mi nishuke, sikuwa na ubaya. Thank you. Lawyer, sawa.
Endeni mwende. Endeni. Si ati mniambie ati mimi sijawahi Bosskhan, nimekuwa kwa platform yako. Hakuna mtu kwa hii TikTok anasema leo Peter Kioi ameingia kwa platform fulani akakataa kuchangisha. Hakuna hata wakati pesa yangu nilikuwa natumia kila mtu bila kumuuliza, lakini mnataka saa hii kunidhulumu just because you want accountability.
Peter.
I told you the accountability is the house.
Peter.
Rachel Otuoma uliniambia na niko na recording.
Ngojea, Peter.
Umeniambia umeshindwa kupata nyumba. Sawa.
Peter. Peter. I think mi nafuata kile Mimi nafuata vile nilikuwa naambiwa.
Wewe kaeni huko. Wachana na mimi Rachel. Sitaki tukosane na wewe. Si usharudisha?
Eh, nimeambiwa niliambiwa nilipe hii, nilipe hii, nilipe hii, nikalipa.
Rachel rudisha. Rachel, Usharudisha?
Nikarudisha the rest.
Sawa, fanya hivi.
So, Bosskhan.
Nimekubali haya. Kwa roho yangu nimekubali kwamba kwa roho yangu nimekubali kwamba mmenyimana na nimekubali kwamba sina.
Unajua
Fanyeni hivi, naomba kwamba hata hiyo wacha kusema accountability na nini.
Bosskhan alikuwa nataka. So mi nilikuwa naambia accountability. Hivyo tu.
Sijai hata wewe sijai kuuliza wewe, hata nimai kuita wewe Rachel Otuoma, Rachel Otuoma nishai kuita wakati bwana wako alikuwa karibu anapumua kwa oxygen na nikakuchangia na sijai kufuatilia
Bosskhan, wacha niingie job. Bosskhan, wacha niingie job. Niko job.
Peter alisema bwana
mnanifanyia. Msilete ujinga. Amueni vile mnataka bana. Hai? Hamtanisumbua.
Nifokee kwangu hapa. Kitu gani ambacho uelewi hapo Peter Kioi? Msema kweli, mpenzi wa Mungu, ni kitu gani uelewi hapo? Una play victim na kuanza kujipisha makelele hapo. Katika mimi na wewe natakiwa kupiga hizi kelele. Nilichanga hii pesa nikiwa mgonjwa, mgonjwa kabisa. Vitu vimebakiwa kwenye gari juzi, nikipigwa na video call, unapeana nani location tofauti, unatafutwa nyumba iko wapi, vitu vileta, haiwezekani. Ni ukweli, jana ulituma mtu, hata jamaa ametuambia hapa. Jifunze kuongea na heshima bwana. Mbona mimi nimetulia zangu na mdomo unanizidi kuongea. Tuheshimiane, maisha ni mafupi bwana. Ahe. Ulituma.
Mtu ukaambiwa kwamba usilete ama mbona tuletea ya reverse psychology, hakwendi hivyo. Ulituma mtu ukaambiwa kwamba this time around delivery utajilipia. Kitu ambacho kinahitajika Peter ni uonyeshe unaishi wapi, vitu viletwe. Sasa unataka tu vitu viletwe viachwe hapo uvipeleke kule, tutajua vinapelekwa wapi na ni jasho la watu. Mwisho wa siku watu waje kunipiga mawe kwamba BK tulichanga because of you, na mwisho wa siku vitu vimeenda kuuzwa mahali pengine. Peter, kwendi hivyo. Pesa inatafutwa bwana. Ni ukweli uliwasaidia watu wengi sana, ni ukweli, but kwa sasa wamekuruka, hawakutaki. But ukipata hata mtu mwenye huruma hata kidogo, basi shukuru Mungu, shukuru Mungu. Mimi nakumbuka wema, sina ubana wewe. Sasa sijui kwani unawaka eti mimi na watu wanakufuatafuata katika vitu ambavyo vilinunuliwa kwa hiyo pesa ambayo nilichanga hapa. Kuna kitanda sio cha 20 ngapi hapo, kuna mattress na hiyo 20K ambayo ulipewa, kumebaki balance ya 67 hapo, na kitanda kizuri mashallah, na hiyo mattress iko hapo. Ni uelekeze, uacha kupiga makelele, elekeza uko wapi, nyumba iko wapi. Mimi sihitaji accountability, tenda wema nenda zako, but onyesha unapoishi. Hata leo ukiumwa ghafla binvu, nijue na kutafutia wapi Peter kama binadamu. Eti watu wanakuambia usitaji unapoishi, kwani unauza dhahabu? Mimi kukupa vitu nakupea, mimi navipeleka wapi? Nilivichanga kwa nia yako, siwezi pia mtu mwingine. Siwezi pia mtu mwingine jasho ambalo yani nimeumia kichwa because of you, eti nichukue vitu niende nikapea mtu mwingine. Vitu nitakupea wewe mwenyewe kwa sababu ni jasho lako. Sitaki kupeleka tu oh vitu nipelekee nikampee huyu. Nitakupea wewe. Lakini nakuongelesha kama binadamu. Leo hii ukiumwa, natakiwa nijue Peter na kutafutia wapi. Ikiwa marafiki zako watu wamekuruka, mimi nimekuja hapa naumwa na kusimama na wewe. Ni at the same time nataka kusimama na wewe ukiwa mgonjwa. Mimi sitamani kuona sanduku lako. Hata maneno yote ambayo unarusha hapa ni depression unapitia. Kiburi na pesa hauna ni tatizo. Siwezi kukulaumu at all. Vitu nitakupea, lakini nahitaji kujua una kwako ni wapi. Hiyo tu. Kwani mimi nikipajua hata Rachel akipajua ni TikTokers wamepajua wote. Please. Ukikaa sawa utaniambia. We. We. Ni hivyo. Ni hivyo guys. Na sio poa kumkumbusha Rachel Otuoma mume wake. Eti bwanake aliposhindwa kupumua alifanya moja mbili tatu. Ukimsaidia mtu hutaki kumwambia mambo ndio kumsaidia. Haitotokea hata siku moja hapa kwa hii platform nije niseme Peter Kioi niliwahi kumsaidia nikafanya moja mbili tatu nne tano, never. Na ndio maana vitu vyako sipe mtu mwingine, nitakupatia wewe mwenyewe. But punguza jeuri, punguza kiburi, ongea na watu vizuri. Usiwakumbushe watu mambo uliwahi kuwatendea. Mbele ya Mungu sio heri. Hiyo tu. Guys, niondoke niwakimbie sasa. Naenda kupata chakula. Wai umpe, nitampatia. Sababu nilikuja wai mpe mtu hataki. Do you think hataki? Huyo ni maskini jeuri, ni sitaki nataka, anataka sana tu. Wewe unamjua Peter, unamjua au umjui? Anataka sana tu. Usikute hata hiyo 5,000 miezi majirani hapo kuja kukuonyesha kwa kamera. Akishatoka hapo amerudisha na baki. Mimi namjua, anajua na dini na nani? Baba Zinduna. Ah. Ni ujeuri tu, ni ujeuri tu bure, but hakuna kitu. So ukimjua mtu ukimwelewa unaenda naye hivyo hivyo yani. We? Mumeamuaje? Mimi nampea. Haijalishi anaongea kwa dharau, ana matusi, ana nini, I don't care. But as long as nilikuja nikachanga na maumivu nikiwa mgonjwa kwa ajili yake, ni kumpea tu.
So nahitaji kesho ikiwezekana, Peter, kama utalipia hiyo delivery, useme uko wapi ukachukua vitu vyako. As uzuri umeshasema umeshalipia nyumba, which is good. We. Hasbi Allah. Wewe ambao unaomba token. Eti moja mtu alilipia token. Wewe hii sio shamba la wanyama. Haiombi hivyo. Eti moja mbili tatu mtu alilipia token. Utamu unampea nani jirani? Eh? Si kuna audacity. Token haiombwi hivyo. Ambia watu tafadhali. Napitia magumu. We Magi Olundi. Eme Amerika, kumbe ni wewe. Nimekuona hapo chini. Uko salama? Tunafanyaje guys? Ameshatoka, hayuko hapo. Ametoka, hayupo. Magi watoke, nitakublock, umezidi. Eti nyoko uko smart. Yaani unanitusi na unanisifia. Wewe ni mnafiki namba moja kweli rafiki yangu. Eh, yaani unanisifia at the same time unanikanyaga. Olundi kichwa kama basi za nani za kwenda kwenye baa ya nani ya huyu anaitwa nani huyu? Huyu Nyakore Janeko. Niligundua basi za kwenda kwake ni balaa tupu. Zinaendelea zikienda hivi. Yaani mpaka ufike huko kumevunja kiuno. Alhamdulillah. So you guys, Peter hayuko hapa. Ngoja mimi nichukue maamuzi ya mwisho nimalizane na hii biashara nifunge live. Kesho nitakuja time nzuri. Kesho niko na nyinyi guys. Nimepumzika kutosha. Nimepumzika kutosha. Kwani BK uko wapi? Niko Dubai. Niko Dubai jirani. Kwani upendi? Ha, bismillah. Niko Dubai jirani. Nafanya tombe tombe huku. Eh. Mbona kama haiti? God. Tenda wema, tenda wema, nenda zako. Tenda wema, nenda zako, tenda. Malipo ni kwa Mungu. Mambo ni kwa Mungu. Amekataa kupokea simu na ananisema ananichungulia. Napita napenda hivi by the way. Kujifanya mtu wa maana abembelezwe hivi ndo napenda. Hivi. Imagine yuko hapa. Yuko hapa. Anakata. Watu mwache atanitafuta Olundi. Guys, tutajua. Tutajua. Tumwache kwa sasa kwanza. Guys, tukutane kesho. Kesho nakuja mapema. Kesho nakuja mapema. Ukimaliza jitambulishe. Nijitambulishe tena. Na nilivyokanyagwa nijitambulishe kitu gani? BK nataka mimba. Panulia mali safi la na bibi.
Mali safi aliachwa na bibi, mumpanulie labda anaweza kafanikiwa. Mwisho wa siku jirani mambo yakajipa. Ukajiwinia, ukawini zile saluni zote. Si unasikia bibi yake ameolewa jana? Au taarifa hauna? Chukua nafasi, this is an opportunity, use this. Use opportunity jirani. Ala. Mmoja akitoka mwingine anaingia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.